Karibu tena mtazamaji, tuelekee sasa mahakamani ambapo seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi ameachiliwa huru baada ya upande wa mashtaka kukosa kutoa ushahidi dhidi yake kwa wakati unaofaa. Seneta huyo amekuwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 2 pesa taslimu baada ya kutoa matamshi ya chuki kwenye mkutano wa hadhara mjini Eldoret.
Jaji Mkuu wa Nakuru Edna Nyaloti amemwachilia huru seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kufuatia kesi yake ya kutoa matamshi yasiyofaa wakati wa mkutano wa hadhara. Nyaloti amesema upande wa mashtaka umekosa kutoa ushahidi katika kipindi cha siku 15.
Respondent and granted the DPP a last adjournment to make up their mind to either charge the respondent or withdraw the application. And this miscellaneous application is withdrawn, the file be closed, and the cash bail be released to the depositor.
Maafisa walio huru wa tume ya kupambana na ufisadi wamepatikana na hatia ya kupora fedha kuhusiana na zabuni ya uchaguzi wa mwaka 2013. Hakimu Mkuu Lawrence Mugambi pia amesema washukiwa wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusiana na kampuni ya Solarmark Technologies kuhusiana na utoshoaji ushuru.
The second accused and the second and the accomplice third witness were preyed on by the fourth accused, largely for their inexperience and ignorance of the applicable law. But as already explained, one cannot cite vulnerability and ignorance of law to escape criminal culpability.
Wakati huo huo, mtaalamu wa tume ya kupambana na ufisadi nchini Alex Kinyanjui amesema amepata jumbe za mawasiliano ya simu ya gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal na washukiwa wengine kuhusiana na kashfa ya shilingi milioni 84 kuhusiana na kusambaza mafuta ya petroli kwa kampuni ya Oryx. Linchalo, Darubini.